Katika kinachoonekana ni kukubali kutekeleza majukumu ya upinzani, leo uongozi wa Azimio One Kenya umewaagiza wabunge wao kuanzisha uchunguzi kuhusu ununuzi wa mbolea ambayo imeanza kuuzwa humu nchini baada ya tangazo la Rais William Ruto.
Short as it may have been, it failed to address pertinent issues regarding the state of our economy and the national standard of living.
Akizungumza hii leo wakati wa mkutano wa wanahabari, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amesema mchakato wa ununuzi wa mbolea haujakuwa na uwazi.
With the expensive basic cost of goods and services. This is happening at a time when the global price of a barrel of oil is on the decline.
Kuhusu gharama ya maisha, Kalonzo anaishangaa serikali ya Ruto kwani bei za bidhaa za msingi kama vile unga, mafuta na umeme zinaendelea kupanda. Kinara huyo wa Wiper aidha amemtaka Rais Ruto awateme baadhi ya mawaziri wateule wenye dosari za uadilifu na maadili. Kalonzo amedai kuwa mpango wa utawala wa Ruto kutumia amana ya akiba kwa ajili ya maendeleo badala ya kukopa utaponza ukuaji wa uchumi nchini.
Us, it is really serious.
Kalonzo alitumia fursa hii kuhakikishia wananchi